Yes, bwana mtazamaji wa BBS, it's another beautiful day tena, na leo niko na comedian ambaye anafanya vizuri sana, ambapo hata ma legend ambao waliweza kutoa shout zao wakasema kwamba huyu ingawa ni newcomer, lakini huyu anaweza kawa comedian ambaye anaweza kuishi muda wote. Nakumbuka hii comment ilitoka kwa Bambo, sijui kwa nani yule. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Mzuka Black.
Noma.
Mzuka kabisa.
Yeah.
Bwana, nimefurahi kukutana na wewe mwanangu. Hongera kwanza nikupe bwana. Sasa hivi ni baba, una mtoto na vitu kama hivyo. Hicho kitu kwanza ulikipokeaje? Unajua sidhani kama mashabiki wengine pia wanakijua hichi kitu. Natamani tupate take kidogo.
Kitu kilikuja ile Kinyamwezi kwamba ndo kijana mtafutaji, sina hela afu nipokea majukumu. Nilikuwa najiona kama mtu fulani hivi mpya. Unaona eh? Fikra zilikuwa nyingi, ila sasa baadaye unakuwa unakubali kwa sababu ya shauri shauri za watu wazima waliokuzidi. Kwa mimi kitu nimekupokea kwa mara ya kwanza kilinishtua, ila baadaye sasa nikaona baridi.
Kitu gani ambacho umeki experience sasa hivi sasa baada ya kutoka kuwa labda kijana ambaye hauna familia, hauna mtoto, na sasa hivi kama baba mwenye familia, mwenye mtoto? Kitu ambacho umeki experience kipi kwenye maisha?
Kwanza kuna vitu tu unaviona tu ni upuuzi.
Mfano ambapo ulikuwa unaifanya back.
Baka, kuna ile kusema labda kwanza kumbe kutunza hela kumbe tunajua.
Acha bwana.
Ila tu tunakuwaga akili zetu fyatu. Kwa sababu natokea kipindi kingine mimi nikipataga hela ndogo inaisha hapo hapo. Ila sasa hivi ikiisha hapo hapo ndo matatizo yanakuja hapo hapo. Ndo yani kipindi hela zinaisha ndo pampasi zinakuwa zinaishaga.
Acha bwana.
Na ndo maziwa sasa wa kwanza na bei kubwa sana.
Hivi sasa hivi starehe mambo kutoka outing vipi bado au vimepungua fulani?
Nimepunguza mpaka afikishe miezi kama 7 fulani hivi. Kwa sasa hivi. Kwa sitoki na nini kwa sababu najua nikianza kutoka yani kuna namna tu yani. Yeah.
Vipi upo kwenye ndoa au ikoje?
Na mimi sina ndoa, mimi masuala ya ndoa wapi na wapi. Sisi tumeanguka tu yani ile kibahati mbaya.
Familia haijaleta shida labda bwana hivi bwana?
Na kwa miaka hii huwezi ukaleta shida kwa sababu pia na mwanaume ambaye amezaa na binti yako ni chizi.
Hivi natamani kupata hiyo experience ya wakati mzazi mwenzako aminisha mke wako, naweza nikasema hivyo, mpenzi wako anaenda kutambulisha nyumbani, wakati anatambulisha bwana kazi yake huyu ni hivi, mcomedian. Familia walichukuliaje? Walichukulia kwenye engo hiyo kubwa au waliona bado kama hawakuamini au ni vitu gani, ilikuwaje?
Kiukweli sijajua walivyotambulishwa mimi ni comedian. Na kwa sababu hawatambulishi kama comedian. Wanatambulisha huyu ni mchekeshaji. Ana kazi gani mchekeshaji? Kwa hiyo sijajua amepokeaje, ila kwa yale mawasiliano tulivyokaa, yani unajua tangia atambulisho mimi ninafanya kazi gani, hatuwasiliani sana na wazazi wake. Tofauti na zamani. Kwa hiyo kipicha kawaida ishajulikana wamenipokeaje kiumbe mimi. Unajua ile kwamba family life bwana. Utajua mwenyewe kijana.
Hivi kwa mfano kama wewe maarufu, una umaarufu na vitu kama hivyo, kumpa spotlight mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii, kuna athari zozote ambazo zinaweza kutokea labda kwenye mahusiano yenu?
Yaani athari zipo pande zote.
Wewe unamtangaza mpenzi wako au unamweka wazi au unampa spotlight yako mpenzi?
Mimi simtangazi. Mimi ninachojaribu kumfanyia ni kwamba kuna siku akitangaza biashara yake akaunti yake iwe hai. Masuala ya kuachana yapo tu. Mimi ninachojaribu kumfanya ni watu wamjue, awe famous kwa upande wake. Siku mimi nikimwambia bwana mama mtu bwana ila hii hapa biashara, akitangaza biashara katika page yake, asihitaji na push yangu mimi. Yeye mwenyewe anaweza kujifightia.
Hivi unahisi watu wanakuwa na mtazamo gani hasa juu ya Kiredio na V, kusema kwamba Kiredio kuna jambo litamkuta siku?
Kwa bwana watu wanasahau haraka. Kiredio alikuwa ni mmoja wa watu wanaoharibu sana mahusiano. Kwa hii ni kama karma. Kwa watu wanaamini, yani wanatamani sana. Leo kesho huyu kijana marhaba mambo. Haya, umeona huyu kijana leo kesho aachwe. So aachane na Kivia, aachwe. Yaani watu ndio wanatamani kwa sababu yeye mwenyewe alishai kuhusika sana katika mahusiano ya watu. Wala sio kwamba hampendi, a a.
Na hili ambalo linaloendelea Black lina uhusiano wowote kwamba Kiredio na V wameachana? Kwamba penzi lishaingia tena shetani?
Kuna wakati nilikuwa naamini, ila baada eti V kujifanya eti ana mpenzi mwingine, kuna utoto anataka kutuletea hapa. Hatuwezi kukubali.
Kwamba unataka kusema ni kiki labda?
Kiki.
Kwamba kwa engo gani sasa?
Sijajua labda kuna kitu anatangaza Valentine, sijui kiupande wao. Sio wasanii hatujui, ila hawawezi kuachana.
Hivi ukipewa nafasi ya kumshauri Kiredio sasa hivi hasa kwenye mahusiano yake, unaweza kumshauri kitu gani kwa sasa hivi hasa hivi tunavyoendelea?
Yaani mimi nimshauri Kiredio? Awe na wanawake wengi sana.
Kwa kumaanisha nini?
Yaani awe na wanawake wengi kwa sababu hajui kuna leo na kesho. Awe na wanawake wengi sana. Hata ule mwili unaonekana sio wake.
Kiredio.
Yeah.
Watu wanasema kama anapelekeshwa sana kwenye mahusiano na Vi.
Kiredio.
Kiredio kama mnyonge fulani, yani mtu ukubali tu kauli atakachoambiwa.
Sijui. Kiredio? Kiredio.
Au wewe unaonaga vipi ambavyo unavyokuwa unaonaga?
Mimi sijui kumwamini tu mwanaume mwembamba. Si ndio miili ya kina Mwanye.
Kwamba unamaanisha
Wakorofi sana vijana. Mimi siamini kama anapelekeshwa.
Sawa. Black, wewe unatembelea gari gani?
Sina.
Hauna gari?
Sinaga gari.
Acha masi.
Ali wallahi Mungu shahidi.
Kwamba comedy bado haijaleta mkoto kivi. Kama tunavyoona wakina Ndaro, wakina Saidi Saidi.
Mimi ndo comedian ambaye sijalipwa, sina, najifunza kwa wenzangu wanapopata hela ni wapi. Kuona kwa nadokoa dokoa. Mimi bado sina, yani sina kabisa hata hela ya gari.
Acha.
Haki ya Mungu. Yaani hata sasa hivi hapa eti nikasirike, eti tukasirikiane eti. Mbona niambia sina gari? Hata hela ya ST sina.
Audi ya Ndaro, kununua Audi milioni 55 haijakuumiza labda chochote au imekupa tumaini kwamba comedy inalipa, labda huenda siku moja na mimi nikanunua hilo gari?
Gari, ile kinachoniumiza ni kwamba watu wanabishana, yani mtu anaangalia kwamba gari ni milioni 25, ambayo hiyo milioni 25 bado ni kubwa. Alafu eti Ndaro anakataa eti nimenunua milioni 50, yani kuna kitu kinaniuma sana kwamba yani huyu mbwa anatoa wapi hela?
Kwamba wewe mwenyewe bado unajiuliza Ndaro, sio kwa comedy ambayo mnyinyi mnafanya.
Huyu mbwa. Inaweza ikawa katika comedy watu wanapata hela nyingi. Ila mimi sasa maswali yangu huyu kijana, kwa sababu kwenye starehe Ndaro yupo. Sorry.
Au yale magari ni matangazo ya.
Hakunaga mtu anaweza kukupa gari la milioni 50 kwa tangazo bwana.
Kweli kwamba Ndaro kanunua yale magari?
Na amenunua. Amenunua Ndaro ana hela.
Acha bwana.
Ndaro kila hela anayo.
Kwa hiyo hata wale macomedian ambao wenye hela kidogo tunamweka kwenye list.
Yaani comedian yote mchoyo ana hela. Yeah.
Hivi comedian gani anaongoza kwa uchoyo?
Comedian mchoyo. Comedian mchoyo hapa anaongoza kwa hela. Mchoyo kabisa ni nani? Leonardo. Yeah.
Okay.
Ndo ana hela nyingi. Si mchoyo.
Sawa, tunaona Mbosso ametuachia bwana ngoma moja kali sana ambayo ni pendwa sasa hivi Darasa. Wewe mwenyewe umeweza kuposti picha ukionekana ukiwa mdogo na hisi sijui ilikuwa darasa la ngapi?
Form 4 ile sijui form
Ilikuwa form 4. Na kuna ujumbe pale ukaandika kwa mwanao. Ulikuwa yani mtu tueleweshe labda ile hii ilikuwa inamaanisha nini? Maana Mbosso amekuja pale na kucomment kwamba akasema hapa una kamwili kamdogo bado hujaanza kula nini takataka.
Ile ujumbe si nilimwambia mwanangu kwamba mtafute binti yangu. Kuna mwanamke fulani hivi form 4 nilikuwa namkubali sana. Miaka hiyo. Ya, kwa hiyo nikamwambia bwana nitafutie. Ujumbe wa Mbosso ni unafiki. Unajua wale wanaungana na Koi. Wapuzi.
Ndio, kuhusiana na mambo ya takataka.
Sasa mambo ya takataka. Alafu wasiite chakula takataka. Sio vizuri bwana. Ni chakula. Sema ndio hivyo tu. Alafu mimi nimenenepa kwa vitu vingine kabisa, stress.
Yaani stress ndo zimekupa mwili.
Ya, zinanipa mwili. Sio masuala ya kula kula. Kula unakula nini ndugu yangu?
Hivi una enjoy chakula unachokula wewe, Koi anakiita takataka?
Yaani chakula ninachokula mimi. Sio mimi peke yangu, watu wengi. Wewe mwenyewe una mind. Kwa sababu kutoka hapa wewe nyumbani hujapika lazima uagize chips yai. Uongo kweli?
Hivi kweli yule Koi yule ali chips yai mambo sijui makuku makuku.
Mi basi tunakuwa simfumi. Juzi wameniletea vigoma pale kwa Kipotoshi. Baada ya Kigoma mimi nilikuwa napiga kisinia. Yeye na mke wake wote wamegombania kisinia, mimi sijala.
Okay, yeye Koi hauna.
Afu hata kurekodioni anatumia ubaba kwenye masuala ya ukweli. Eti ananuna kabisa, msirekodi. Mbona watu rekodi?
Bwana big time bwana Mr Black. Cha kumalizia chochote bwana kabla hatujaagana bwana, tunaweza kuongea kwa watazamaji ambao wanatuangalia ndugu yangu.
Ya, tusupport bwana, tusupport. Mimi ni mzazi na mtoto, sina hela na ili nifike juu kama Ndaro. Gala islaini. Yeah. Hivyo.
Bwana, shukrani sana mwanangu.